Habari ya majukumu zaidi.
Salama mwanangu.
Asante, asante.
Karibu.
Nashukuru sana.
Karibu.
Bila shaka washenga wangu walifika hapa.
Walifika walimaliza kila kitu yani.
Aha.
Ili imebaki tu upande wako wewe yani.
Sawa sawa. Maanake nilikuwa nategemea mwezi ujao huo niweze kufanya harusi.
Ni wewe tu utakapokuwa tayari, sisi tuko tayari. Kila kitu si washenga walishamaliza, kwa hiyo ni wewe tunakusubiri wewe. Utakalo kuwa umeliamua wewe mwanangu. Karibu hapa ndo nyumbani, karibu sana.
Aha.
Huku kila kitu tulishamaliza.
Sawa, basi nashukuru sana.
Ndio.
Maana nilikuwa nimewatuma wale, nina imani yale maagizo fulani hivi, sidhani kama walikuwa wamemaliza kuzungumza na kutoa baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa nimewaagiza.
Walikamilisha kila kitu.
Walikamilisha.
Kila kitu kilishaisha, walikamilisha kila kitu. Nakusubiri wewe tu.
Basi sawa, nashukuru.
Karibu hapa ndio nyumbani, karibu sana.
Nashukuru sana. Alafu kitu kingine sijui atakuwepo hapa.
Ametoka kidogo lakini salamu zote zitafika tu utakazoziacha hapa.
Asante. Tampigia hata simu.
Sawa sawa.
Sawa mama, nashukuru. Mimi ngoja nikuage mama.
Haya mwanangu, karibu sana. Karibu uwe na amani mwanangu.
Haya, asante. Haya, asante.
Karibu sana, hilo limeisha kabisa mwanangu.
Haya, nashukuru.
Haya, karibu.
Haya, asante sana.
Wasalimie nyumbani huko.
Haya, tuwasalimia mama.
Haya mwanangu.
Haya, karibu sana kwetu.
Haya, asante, tutakaribia mwanangu.
Haya.
Haya, asante.
Haya.
Shemeji.
Shemeji.
Karibu shemeji.
Asante.
Vipi shemeji yangu?
Safi, hali vipi? Habari ya uzima?
Safi.
Kwema kabisa.
Salama shemeji. Kwema kabisa. Karibu shemeji.
Asante.
Karibu.
Nilikuwa na mama naongea naye hapa, lakini nimeshamaliza kuzungumza naye na ndo natoka. Dada yuko wapi?
Ametoka kidogo shemeji.
Ametoka eh? Haya basi shemeji.
Haya shemeji yangu.
Akija msalimie.
Haya, karibu shemeji.
Haya, haina shida.
Haya shemeji, bye.
Haya.
Haya shemeji.
Nikosea kuchagua.
Mama mkwe, mama mkwe, kayavananga kayakoroga. Mama mkwe, mama mkwe, kayavananga kayakoroga. Mama mkwe, mama mkwe, kayavananga kayakoroga.
Karibu wana.
Asante mama.
Karibuni.
Shakaribia mama.
Karibu, karibuni sana.
Asante mama.
Karibu. Karibu.
Asante mama.
Shikamoo mama.
Maraba, mjambo.
Hatujambo.
Habari za nyumbani huko?
Salama kabisa za siku.
Salama. Karibuni.
Asante mama, nashukuru.
Mmekuja tena, karibuni sana wanangu.
Mama, siwezi kupata na maji kidogo. Kiu.
Maji hapa mwanangu, ngoja nikuchukulie mwanangu.
Mama.
Haya hapa mwanangu.
Asante mama.
Karibu mwanangu.
Kiu.
Karibu mwanangu.
Pole na majukumu mama.
Asante, poleni na nyie na majukumu.
Tunashukuru mama.
Sasa hapo kwa mama limetulia.
Karibuni sana. Hapo sawa mwanangu.
Mama, sisi tumekuja, nadhani mwenzetu hapa sura songeni kwako. Kikubwa kilichotuleta mamangu ni kuja kuleta posa.
Karibuni sana. Karibu. Karibuni wanangu.
Tumekuja mama. Na hii uzima upo mama.
Sisi wazima kabisa.
Naona afya safi.
Tuko vizuri.
Tumekuja mama na hela
Ndaga mwijumile bana.
tu ili mambo yakae sawa.
Tunashukuru, karibuni sana.
Ni hela.
Binti mmemkuta yupo?
Kapambana kijana, kapambana.
Sawa sawa, karibu. Karibu mkwe, karibu.
Asante mama.
Karibu sana mkwe.
Nashukuru sana mama.
Karibu.
Mwanao mke kapata.
Asante.
Mke kapata, msijali. Karibuni sana.
Mume kapata. Mama.
Ndaga mkabie wanangu, mwijumile ndaga. Ndaga mwijumile. 200,000 eje mwanangu.
200,000.
Ndaga mkabie.
Haya mama.
Mkabie ndaga mwanangu. 300,000 eje mwanangu.
300,000. Haya nyingine hapo.
300,000 mwanangu ndaga.
Msingi ulimaliza?
Bado mwanangu, bado.
Unamaliza mama, unamaliza.
Namalizia hapa mwanangu. 400,000 eje mwanangu.
400,000.
Ndaga mkabie ndaga.
Hizi hapo mama.
Ndaga. Ndaga mkabie ndaga. Ndaga mwijumile. 500,000 eje mwanangu.
500,000.
Ndaga mwijumile. Mwe mwijumile ndaga. Ndaga.
Asante mama.
Asanteni sana.
Sawa.
Mungu mumepambania wanangu. Asanteni kwenye hili.
Baba yuko wapi baba watu muone?
Ametoka kidogo, msijali, siku nyingine mtamkuta.
Asija kana nini?
Hamna wala usijali, uwe na amani tu mwanangu. Kuweni tu na amani.
Sawa sawa.
Mke mmepata wala msiwe na wasiwasi.
Pambana. Sawa sawa. Pambana sana kijana.
Karibuni sana. Tunashukuru.
Mwanao kapata mwanaume ambaye ni sahihi.
Nashukuru mwanangu atakuwa ameenda pazuri.
Pambanaji.
Nimepata mwanaume mpambanaji vizuri sana mwanangu.
Lala usiku, alali usiku. Pambana sana.
Nimepata mkwe mpambanaji hapa.
Nashukuru mama, nashukuru sana.
Karibu sana mwanangu.
Mama anasema asante.
Asante.
Asante, nashukuru.
Ndaka mwijumile ndaka.
Asante.
Mama, ujio wetu hapa kwako mkubwa ni kuleta posa, lakini pia tulikuwa tunataka kukupa taarifa kwamba mwezi ujao tunatarajia kufunga harusi.
Ndio mama. Karibu.
Si unaelewa tena.
Hiyo imeisha mwanangu. Ili mlilofanya la leo ili limeisha kabisa, muwe na amani, binti yupo, wala msijali, mradi tu nyinyi muda wote mtakao mmepanga mko tayari, karibuni sana wanangu.
Harusi. Mama. Jamani.
Hapa ni nyumbani, karibuni sana.
Kwa mtu kuniambia hapa ni nyumbani.
Hapa ni nyumbani, karibuni sana, mmeshakaribishwa.
Usiku kulala nikija safi.
Hapa ni nyumbani, karibuni sana wanangu.
Asante mama, tutafurahi sana kumuona shemeji yetu mamangu.
Mama, kwa hiyo akija tunaomba tu mwambie kwamba mwezi ujao tunatarajia kufunga harusi.
Anye mtaniambia tuna tarehe ni tarehe ngapi, wala msiwe na wasiwasi.
Yeah. Na
Hili limeisha kabisa wanangu, wala ndaga mwijomile fijo.
sawa sawa. Sawa sawa.
Ndaga.
Kwa hiyo waambie kama una ndugu zako nani, waambie waandae kabisa matumbo. Kwa sababu kutakuwa kuna masaa nini nini, unaelewa mama.
Hapo sawa. Hapo sawa wanangu, wala msijali.
Unaelewa. Sawa sawa.
Asante sana wanangu.
Tukuache twende mama.
Haya wanangu. Haya mwanangu.
Tutakuja kwa wakati mwingine mama.
Haya mwanangu.
Haya mama.
Haya. Karibuni sana.
Haya mama, tutakaribia.
Haya, karibuni.
Asante mama, nashukuru.
Haya.
Haya.
Karibu.
Asante mama.
Haya, karibuni wanangu.
Nashukuru.
Haya.
Ila maji mama. Ila maji mama te. Mama.
Mshenga wewe.
Mama safi hapo.
Wewe mshenga wewe kiboko wewe.
Mama hapo safi mama.
Haya mwanangu, asante. Haya.
Sasa wewe shida yako kubwa ni nini? Mbona wewe shida kunielewa mimi wewe? Eh?
Yaani shida yangu ni kwamba hivi kaka, ile familia mimi sinaijua.
Unaijua kuliko mimi, mimi nimeifuatilia kwa makini zaidi, wewe unazungumza nini?
Lakini kaka nakwambia, mimi ile familia naifahamu kabisa. Yaani yule wifi mimi sijampenda na simtaki.
Sasa wewe unachotaka nini? Maana mimi nimempenda kutoka moyoni yule. Sasa wewe unataka nini?
Yaani kaka, pale umeingia cha kike kabisa.
Sasa hapo hapo. Yaani unavyoniambia nimeingia cha kike ndio nilikuwa napenda hapo hapo mimi yule nimemfuata hicho hicho. Sasa unataka wewe mimi niingie cha kiume nikuletee hapa mwanaume mwenzangu au?
Sasa kaka, naomba nikwambie kitu kimoja. Naongea cha mwisho. Mimi kama dadako nakwambia hivi, umtafute dadako mwingine atakayemuita wifi yule. Mimi siwezi kaka, siwezi.
Sawa, shida ipo, niko tayari.
Sitaki ile familia, mimi naielewa, sitaki.
Sawa, kama wewe unasema hivyo poa tu, shida haipo.
Nakatani, siwezi. Mtafute dadako mwingine, sio mimi.
Sawa tu. Sawa, mimi nimekubali na hilo. Nimekubaliana na hilo. Kwani kuna shida gani? Ndio maana wewe hapo unataka ubaki yake nyumbani hapa. Wewe shemeji amekuja juzi hapa ametoa mali, hapo utaki kwenda kuishi kwa shemeji, unataka kubaki tu nyumbani nyumbani. Shemeji watu wamemsharubano yule ana hela, hapo unaanza kuleta vitu vya ajabu ajabu. Kwa mimi nikufuate wewe. Wewe vipi bwana?
Mama mkwe, mama mkwe, kayavananga kayakoroga.
Shemeji. Unajua shemeji, mimi dada yako nampenda sana.
Hata dadangu anakupenda sana shemeji.
Kweli shemeji, dada yangu ananipenda?
Sana.
Yaani shemeji, mimi dada yako nampenda ile mbaya.
Dadangu pia anakupenda. Huwa anakuongelea sana.
Kweli?
Sana.
Unajua shemeji, mimi ndo maana nilikuja kwenu, nikajitambulisha, nikamaliza nini, yani kila kitu safi hapa. Ni bado tu harusi. Unaona? Yaani mimi dada yako nimetokea kumpenda sana.
Naye anakupenda sana shemeji. Hata mimi nakupenda.
Kweli shemeji? Naona nipenda shemeji.
Hamna shemeji, sio hivyo unavyomaanisha wewe.
Na mimi nilikuwa namaanisha hivyo hivyo.
Yaani nakupenda kama shemeji yangu.
Ulijua namaanisha nini shemeji?
Hamna shemeji, nakupenda kama shemeji yangu.
Sawa shemeji. Mimi mwenyewe nakupenda pia shemeji.
Kia sasa shemeji. Mama alinituma huku.
Ulikuwa unaenda huku.
Kuna kitu alinituma kwa mtu huku nikachukua hela. Kwa hiyo nataka nikampelekee hivi. Maana ulivyoniita niko, hebu nikusikilize kwanza shemeji yangu.
Sawa shemeji. Basi usijali shemeji.
Sawa shemeji, basi siku nyingine.
Haya, poa shemeji.
Haya.
Haya.
Haya, bye.
Poa. Shemeji. Hii familia tutamaliza wote. Sawa.
Sasa wewe una hofu gani? Mbona sikuelewi?
Mmepanga mipango yenu, hamjanishirikisha. Haya, harusi yenyewe imepanga jirani. Hivi una maana gani? Unamwamini sana mamangu wewe?
Mama namuamini na ndio maana toka mimi nimeanza kumuona mama na nianza kumfahamu mama, sawa? Mama hana shida na hana matatizo ya aina yoyote ile. Na ndio maana namuamini vizuri.
Unamwamini mama?
Tena vizuri kabisa.
Unamwamini mamangu? Unamfahamu fika mamangu?
Yaani mama namuamini. Kwanza yule ana hofu ya Mungu.
Wewe.
Sawa? Ningekuwa naona ni mjanja mjanja mama au nianza kumsikia leo tu. Sasa toka muda mrefu mimi nimekuwa wale ndio waliotukuza sisi mtaani hapa. Eh? Kwa hiyo nafahamu, ndio maana mimi nimekuja direct kwa mama. Yaani sina hata wasiwasi. Na ndio maana nimejiachia. Mama namuamini na hana tabia za ujeuri ujeuri wa aina yoyote. Kwanza ana hofu ya Mungu na ndio maana nasema hivyo. Sawa.
Haya sawa baba.
Haina shida yote.
Mimi kwa hilo kwa kweli sina kipingamizi.
Yaani kipingamizi wewe huwezi ukapinga kwa sababu mama ndo anayeamua na anayemaliza kila kitu kwa mama.
Hapo.
Wewe kupinga kipingamizi lazima usiwe nacho. Sawa? Mimi na kwangu nimemaliza.
Mama mkwe, mama mkwe, Kayavananga kayakoroga. Mama mkwe, mama mkwe, kayavananga kayakoroga. Mama mkwe, mama mkwe, kayavananga kayakoroga. Mama mkwe, mama mkwe huyo, kayavananga kayakoroga.
Karibu.
Asante bibi.
Safi, habari?
Safi, habari ya kazi.
Salama salama, karibu.
Asante. Bei gani parachichi?
Parachichi 300 kwa 500, karibu.
Ni nzuri lakini.
Nzuri nzuri sana wifi yangu, karibu.
Ulivyokazana hilo wifi ndugu yangu.
Wifi yangu mtarajiwa wewe.
Oh, wifi mimi hata sijui ndugu yangu amekubaliana yeye na mama, mimi hata sielewi. Ndio kwanza nikutana naye hapo, mipango yao mimi sijui ndugu yangu.
Kakangu anakupenda sana wifi yangu.
Ila ni nzuri lakini.
Nzuri sana.
Haya ndugu yangu asante.
Karibu.
Haya nashukuru.
Haya karibu.
Haya poa.
Haya. Wifi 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 wizard.
Mama. Mimi sijaelewa mipango yako.
Hujaelewa kipi? Mipango gani hujaielewa? Hiyo mipango niachie mimi. Mimi ndo ninayejua. Na wote utaolewa nao na utaishi nao.
Mama, Mimi niolewe sehemu mbili, wewe unaweza?
Ndio. Utaolewa sehemu mbili na kote utaenda kutumikia kama kawaida.
Hapana, siwezi mimi.
Msikilize mama na wewe.
Nimsikilize nini na wewe?
Jamani dada na wewe, simsikize kuelekeza, unaogopa nini?
Tena kwanza wewe usiingilie.
Mimi si mdogo wako.
Sawa. Mdogo wangu kuhusu nini? Unanishauri dadako ananiambia niolewe na wanaume wawili?
Ndio.
Sasa dada kuna shida gani kaka si yupo?
Mama, nimesema mimi siolewi.
Nitalimaliza mwenyewe, wewe tulia, mimi ndo nitakayemaliza.
Ah, siolewi. Nitulie nini kuolewa na wanaume wawili?
Mimi si ndo niliyepokea mali sehemu zote mbili.
Unapokeaje sehemu mbili wewe?
Nimepokea kote sehemu zote mbili.
Hizo ni tamaa mama, hizo ni tamaa.
Ndio, ni tamaa unapenda maisha tunayoishi haya. Haya maisha unayapenda wewe.
Aha, kwa hiyo maisha yako ndio niwekee mimi mpaka kwenye mwili wangu mimi mama.
Ndio, utashindwa kuolewa na wanaume wawili wakati wanaweza wanaolewa hadi wanaume wanne.
Mimi mama, mimi siwezi, mimi siolewi. Mimi siolewi, siolewi.
Wanaume wanne, mtu anamiliki wanaume wanne, unashindwaje?
Ndio maana sijashirikisha ndugu zangu. Si ndio?
Umeona nimewaita hapa, sijawaita mimi.
Kwa sababu nataka mimi niolewe sehemu mbili.
Naelewa, ndio maana sijawaita.
Mama, uniweke katika mazingira gani mimi mama?
Ha, usijali, mimi nitalimaliza mimi.
Mimi hapana, hapana, siolewi mimi.
Usijali, mimi ndio nitakayemaliza.
Siolewi.
Unajali nini wewe?
Siolewi mama, nimekataa ili nalipinga.
Utaolewa na lazima utaolewa.
Jamani dada, utazeekea Tena nimekwambia na wewe kelele, siolewi.
Jamani dada, Utaolewa.
Sijawahi. Mama siolewi.
Na utaolewa na wanaume wote wawili.
Hapana, hapana mamangu.
Utaolewa.
Utarudisha vitu vya watu.
Siwezi.
Hapana.
Utaolewa na lazima uolewe tu.
Nakwambia mama hataolewa.
Hey, ataolewa.
Nani arudishe hela?
Nani arudisha hela sasa?
Hela zote zile mama.
Ndio hapo sasa tuanze kurudisha hela zote zile.
Anaolewa.
Ataolewa. Ah, wewe anatuchezea huyu wewe.
Oya wanangu. Oya ndoa ipo haipo?
Ipo, yani harusi ipo.
Dogo Kevin sema.
Oh, mimi nakwambiaje? Yaani tukiwepo sisi, hakipo kinachoshindikana mwanangu.
Au sio?
Jia la pale mwanangu.
Live mwanangu pale.
Unasikia? Jia ndo yani ndo kila kitu mwanangu. Boss kubwa.
Ah, wewe unaanza kuzingua na wewe. Unasikia? Wewe. Kwanza kuna mtaa. Alafu hao isitoshe hao wote tunaweza tukawahusisha kwenye majambo yetu, afu dakika mwisho wakatusaidia ndio sikatai, lakini wakashindwa kuja kabisa kwenye kurespond kwenye nini? Kwenye masuala ya harusi. Hebu dogo tukomae, wewe una nini cha kuuza hapo?
Ah, mi pale mwanangu na ng'ombe wa kufuga pale.
Au sio?
Na ng'ombe wa kufuga yani tushamaliza kila kitu mwanangu.
Familia hapo una nini?
Familia hili jambo tukisaka liende hivi. Oya mwanangu, mimi nina visimbizi pale.
Au sio?
Tunauza mambo yananyoka.
Dogo, sasa siku utauza simbilis dogo. Unistue na mimi niuze na visungula pale vipo hivi.
Basi unajua
Tukiuza hata 60 hivi.
mimi washikaji wangu mimi nakukubali. Sasa yani hamniachi mbali, mnanishika mkono.
Au sio? Ah, wewe na wewe. Sasa unawaza nini?
Unaona?
Tutakuachaje mshikaji wetu?
Ndio imeisha.
Basi hapo ni huo ni unyama mwanangu.
Oa, unasikiaje?
Utanikela.
Unasikia nini? Mwanangu shimu upo nayo yani mpaka sasa upo naye yani.
Yaani mwanangu kuoa lazima tuoe na mke tunamweka ndani.
Au sio?
Ah, unyama na wewe.
Sasa hiyo hapa imeisha.
Yaani eti nifuge simbi, ufige sungura. Ng'ombe tushinde kumuoa.
Ah, wewe.
Ah, wauni harusi ipo haipo.
Ah, ipo harusi lazima iwe.
Harusi ipo.
Unasikia sikia. Ni zile za hivi, zile za hivi.
Za hivi.
Za hivi, za hivi.
Oa. Hizo hizo mwanangu.
Sikia, angalia. Hizo.
Mama mkwe, mama mkwe, kayavananga kayakoroga. Mama mkwe, mama mkwe, kayavananga kayakoroga.